Mtu akija anaanza kujiongelesha mwenyewe. Sasa tunaongea kama tunapiga stori. Ehe, ilikuwaje? Ulipoingia ilikuwa kuwaje? Nani? Akasema imekuwaje mnaongea namna hiyo wakati mimi jirani yangu anasumbuliwa na mapepo? Kwanza nikisikia tu wananigongea nasema du, ile kazi imeanza tena. Tukakemea tena mpaka saa ngapi? Yaani mtu mmoja tu. Sasa imagine watu 100 kwa siku unawahudumia na kuwatoa mapepo. Wewe si unaweza ukalala hoi. Lakini kwa sababu mahusiano yangu na Yesu ni ya tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uhitaji useme katika jina la Yesu, jina la Yesu, utakufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili utamke kwa mamlaka, uwe na mamlaka ya kulitumia jina la Yesu, ni lazima mahusiano yako na Yesu yawe ya karibu sana. Kwa hiyo badala ya kuongeza volume ya sauti, ongeza mawasiliano yako na Yesu. Ongeza mahusiano yako na Yesu. Ongeza mahusiano yako na Yesu. Mahusiano yenu yakiwa karibu, ndivyo hata kuongea kwenu kunakuwa kwa tofauti. Mamlaka yako yanakuwa tofauti. Mapepo wanauliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na wewe ni nani? Hebu jibu hilo swali. Majibu unayo mwenyewe. Bwana asifiwe. Tukaangalia pia juu ya kuna nini ndani ya jina la Yesu. Hilo jina la Yesu limebeba vitu gani? Limebeba asili yake ni nani? Limebeba nguvu zake na utukufu wake. Bwana asifiwe. Tukaona umuhimu wa jina. Tukaangalia na majina yetu jinsi ambavyo yana tafsiri. Jana alikuja binti mmoja kaniambia, ulipofundisha habari za majina ilinifanya nianze kutafakari majina yote niliyoitwa tangu utoto. Tunajua mwingine alikuwa na jina la utotoni, mwingine la shuleni, mwingine la kusomea, mwingine la kazini. Kila jina ulilopewa kuna roho inakufuatilia nyuma yake. Yeye sasa hivi ana jina jingine, mpaka jina la ubatizo. Kama ulibatizwa ubatizo na watu feki, basi tayari unakuta kuna mikosi na kuandama. Kwa hiyo alikuwa amepewa jina la utotoni. Yes. Akasema kuna tabia ninazo, ninavyohisi ni kwa sababu ya lile jina la utotoni. Sio mimi niliyemwambia, lakini yeye mwenyewe tu alianza kutafakari. Ndio maana nakwambia ni vizuri sana uwe na muda na Mungu akwambie chanzo cha tatizo lako, utaturahisishia kazi. Bwana asifiwe. Kuliko tuanze kubuni na kuanza kukutamkia, kukutia moyo, kumbe una vifungo vya hatari. Wewe mizimu ya ukoo na vyote vilivyofanyika utotoni, wewe ndio rahisi kujua zaidi kuliko mtumishi, kuliko nabii. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana pata muda wa kutulia mbele za Bwana. Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Mtu kakutajia tu tarehe uliozaliwa una panic. Unasema huyu sasa ndio anajua mambo yangu yote, hebu nieleze. Kakwambia jina lako linaanzia na A, basi unakurupuka unasema huyu anajua sana vitu vyangu sana sana. Hata waganga wa kienyeji wanajua. Kwa hiyo ni vizuri sana tamani Mungu akujulishe wewe. Kwani mmekorofishana nini na Mungu mpaka asiseme na wewe? Yeye ndio anatamani sana utoke huko uliko, lakini uwe na muda kumuuliza Mungu, why? Kwa nini hii hali inaendelea? Tena sio kumuuliza kwa kumlaumu, maana kuna maswali mengine ni ya kulaumu. Why me? Why me? Kila siku mimi tu, michozi mpaka hapa. Nenda kwa adabu mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninajua umeniahidi hivi na hivi, lakini kuna jambo silielewi elewi. Baba, kuna nini kilitokea? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaona yule dada jana, nikaanza kuomba juu ya jina lake. Mungu wangu, vilitokea vitu vya ajabu. Wakasema hili jina tulipokuwa tunampa halina tatizo lolote kwa lugha ya kikwetu, ni jina zuri tu, kama Asajile ni jina zuri tu, maana yake amenibariki, si ndio?
Lakini siku tuliyokuwa tunampa, kuna wapambe walikuwa wamezunguka. Waliposema jina lake ni fulani, tukapiga vigelegele. Lakini tulivyokuwa tunapiga vigelegele, tulikuwa na nia nyingine. Tukachukua hilo jina tukatupia na roho ya hasira. Kwa hiyo kila kiitwa jina hilo, roho ya hasira iko nyuma yake. Sasa sijui ni watu gani wakati unapewa jina walizunguka. Ndio maana Ayubu akasema, na ilani ile siku niliyozaliwa. Na hata yule aliyepeleka taarifa kwamba mtoto wa kiume amezaliwa na mlaani, sijui alikuwa ni nani. Maana inaonekana alikuwa ni mchawi. Akasema kuna kitoto kinaitwa Ayubu kitateseka maisha yake yote. Hujui nani na nani walikuwepo siku unazaliwa. Ndio maana alichokuwa anakisema Ayubu ni kwamba kuna laana zilinipata siku yangu ya kuzaliwa. Achana na mambo ya kuzima mishumaa na kusema happy birthday to you. Wewe ungejua hata hiyo keki usingeila, ungekaa magotini pa Bwana kwamba Mungu nifunulie, nimekuja duniani kwa kusudi gani? Nipo hapa ulimwenguni ili nifanye jambo gani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaangalia juu ya majina tuliyopewa, yamebeba hatima zetu, yamebeba tabia zetu, yamebeba. Mwingine alimuona mzungu fulani anakatiza katiza, akasema yes, huyu ataitwa Franklin. Hujui huyo mzungu matabia yake ni nani? Hujui, umembandika tu mtoto, alafu unakuta katoto kanaanza tabia za ajabu ajabu, kako Ulaya. Bwana asifiwe. Jina la Yesu tuliliona jinsi ambavyo ni zuri sana ili jina la Yesu ambalo ukadiri unapolifahamu lina majibu kwako. Jina la Yesu huwa linajifunua kwa namna tofauti tofauti. Linaweza likakuletea mikate, linaweza likakuletea maji, linaweza likafufua vitu vilivyokufa, linaweza likafanya chochote. Inategemea una ufunuo gani juu ya huyu Yesu uliye naye. Wengine Yesu, Martha tulimwona alimwekea mipaka Yesu, akajua Yesu ni mtu wa story tu, akifika nyumbani wanaongea naye, ana maneno mazuri ya kufariji. Hakujua jina lingine la Yesu kwamba ni ufufuo na uzima, mpaka kaka yake alipokufa akamwambia, mimi jina langu lingine naitwa ufufuo na uzima, Lazaro toka nje. Haleluya. Natamani umpeleke Yesu kwenye kila kona ya mahitaji ulio nayo, na utamuona jinsi alivyo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Leo tutamuona Yesu kama wakili wa maungamo yetu. Yaani ukikitamka kitu, Yesu anasema yes, hakuna shida, niko hapa juu, kitatokea hapa chini. Bwana asifiwe. Ukisoma Waebrania mlango wa 3 mstari wa 1, Bwana asifiwe, anasema watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbingu, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Huyo ni kuhani mkuu wa maungamo yetu. Naposema maungamo, usikumbuke tu ile dini yako ya kwenda kuungama kwa nani hii siku zote. Maungamo nayo yasema ni kutamka kama Yesu alivyotamka, kukiri kile ambacho Mungu amekwambia, kutamka jinsi ambavyo Mungu amekwambia wewe ni nani, na wewe unaanza kusema. Haijalishi hali ikoje, wewe unaendelea kutamka. Haijalishi mazingira unayopitia, wewe unaendelea kukiri kile alichokwambia Yesu. Bwana asifiwe. Ukisoma Waebrania 4:1 anasema iwapo tunaye kuhani mkuu tuyashike sana hayo maungamo. Tunaye kuhani mkuu. Maana kuhani ni mtu anayewapatanisha watu na Mungu, connector, anayewaunganisha watu, anawapeleka pale ambapo Mungu yupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ndio kuhani mkuu. Tukisoma Yohana 16:23 mpaka 24, Yesu anaongea na wanafunzi wake ya kwamba maombi yanafanya nini katika maisha yao. Unajua, tunapolisoma neno hili na ukaelewa Yesu anataka nini, itakuongezea ufahamu katika maombi.
Wengi wamekuwa wakiomba pasipo ufahamu. Anaomba unafikia anaimba ngonjera. Amen. Ulikuwa unasema nini? Hajui hata alichokiomba. Yohana 16:23 mpaka 24. Neno linasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana asifiwe. Mungu anataka furaha yetu iwe timilifu. Ni mambo gani ambayo bado hujafurahia? Omba, omba. Mungu anataka ufurahi kazini, ufurahi kwenye ndoa yako, ufurahi kwenye huduma unayoifanya. Anasema hata sasa hamjaomba, ombeni basi ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa na Yesu waliomba chochote wanafunzi wakati wanatembea naye. Wameishiwa kodi, Paulo anamwambia hatuna kodi. Anasema hamna shida, nenda, samaki wa kwanza atakupa shekeli. Yaani wakiwa na Yesu hakuna shida yoyote. Mikate imekwisha, anambia tu namshukuru Mungu mikate hiyo inatokea. Ameenda siku moja kwa mama mkwe wa Petro, amefika anamkuta mama mkwe yuko hoi amelala kitandani. Basi ameinuka, bwana utuhudumie chai hapo. Tayari ndio homa imeisha hivyo. Yaani kukaa na Yesu ni raha sana. Bwana asifiwe. Kila kitu kilikuwa kinajibu tu. Wako kwenye boti linataka kuyumba, wanakimbilia, anasema wewe pepo tulia, ikinyamaza. Maisha ndani ya Yesu hayana stress. Ni kweli tunaishi kwenye michanganyo ambayo kila kukicha vurugu mechi, lakini Yesu akiwepo Bwana. Haleluya. Ndio maana Petro akasema usituambie mambo ya kufa hapa. Huwezi kufa hapa. Tutaishije? Unatuachaje mzee? Bwana asifiwe. Lakini akasema sitawaacha yatima. Yuko Roho Mtakatifu ambao nitawaacha pamoja naye. Mkiwa naye huyo, ni afadhali hata mimi niondoke. Lakini mkiwa na Roho Mtakatifu ni zaidi ya jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni sawasawa na Petro alipokuwa yuko na Yesu sambamba. Bwana asifiwe. Lakini sasa shida, majitu hayana nidhamu kwa Roho Mtakatifu. Hawamtambui Roho Mtakatifu. Ndio maana sasa nimeingia kwenye awamu nyingine, tunafundishana karama za Roho Mtakatifu. Nakwambia ukimjua Roho Mtakatifu na vitu alivyobeba, nakwambia utaishi stress free zone. Huna stress wala pressure. Hata nini kitokee, hata wakwambie kitu gani, maadamu unajijua uko na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisoma Warumi 8, haleluya, ninaipenda sana hiki kitabu. Kwa wale wanaojiita prayer warrior, waombolezaji, wamama waombolezao. Yaani kuna wengine ukimwangalia usoni tutamwona huyu ni muombaji, maana machozi yanaanza kutoka hata kabla haja. Mwingine tu ile sauti tu inapoparaza unajua tu yeah, haya ndio maombaji yenyewe. Lakini Mungu anatuambia nini? Ukisoma Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Leo nataka nikwambie bingwa wa maombi ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Achana na mashairi yao, achana na pozi zao, achana na biti zao. Nakwambia maombi ya kweli ni yale yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Hata ungepiga kelele kiasi gani, hata ungeomba kwa unyenyekevu kiasi gani, maana wengine hata staili za kuingia madhabahuni wanazo, kwa unyenyekevu kweli wanaenda Wakitamka maneno tu, yale biti zao zinavyoenda, utafikiri ndio watakatifu walioshuka kutoka mbinguni na maombi yao. Nisije nikawaongelea sana, lakini nakwambia wote hawajui kuomba. Wanaoomba sahihi ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ombi lolote ukipewa na Roho Mtakatifu, I say, hilo ni ombi ambalo mbingu zinasikia, mbingu zinafunguka, mbingu zinaachia, kwa sababu ni Roho Mtakatifu aliyelianzisha. Bwana asifiwe. Ndio maana hatujui. Hata ungesoma sijui mpaka wapi, bado hujui. Haijalishi uko vipi, hujui bado kuomba. Ni mpaka umeomba kitu Roho Mtakatifu alichokunong'oneza. Bwana asifiwe. Umeomba kitu ambacho Roho Mtakatifu amekianzisha. Kwa hiyo tutaona ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema hapa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa usifikiri yeye yuko kule juu anatuombea, alafu wewe unyamaze tu kimya. Unapokuwa ukinena kwa lugha, ni Roho Mtakatifu anakuombea. Unapopata ufunuo fulani, ombea hiki, kemea hiki, shughulikia hiki, ni Roho Mtakatifu amelianzisha hilo. Omba kwa nguvu zako zote, maana yeye amekuonyesha mambo ya kuombea. Bwana asifiwe. Usikariri, usikariri. Kuna wakati sio wa kuombea nchi. Yaani watu wengine wameshaweka formula, nikitoka hapa naombea hiki, nikitoka hapa naombea, nikitoka hapa naombea. Hizo ni liturujia. Bwana asifiwe. Achana na hizo. Kila siku lazima uombee hiki, uombee hiki, uombee hiki, uombee. Vingine anakuangalia anasema haya maombi ni story tu. Kuna namna ambavyo unatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu. Kuna saa huna cha shukurani wala kuabudu, unaanza kukemea tu. Maana wewe umekazana, Baba tunakushukuru, kumbe likula anga limekaa limetulia tu hapo linakucheki. Ulitakiwa uanze kulipua kwanza. Kuna namna ambavyo Mungu, kumbe kuna wakati sio hata kwa kukemea, ni kuimba tu. Wewe unamtukuza Mungu, unaanza kumwazimisha. Sikiliza ndani. Roho Mtakatifu ndio mwanzilishi wa maombi yetu. Maombi mengi hayana maana yoyote mbele za Mungu kwa sababu ya kutomsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hiyo Warumi 31 mpaka 39 pale kwa chini anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana. Tunaposema Mungu akiwepo upande wetu, yani unachokiomba ndicho Mungu anakitaka. Kama unaomba gari, ni Mungu anahitaji uwe nalo saa hiyo. Yeye ndio ameanzisha. Bwana asifiwe. Kuna maombi unayaomba saa hii sio wakati wake. Ndio maana kuna maombi mengine ni magumu, unaomba unaona wala haviendi. Lakini kuna maombi ukiyagusa tu unasikia kutiririka. Kuna mtu ukimtaja tu unasikia machozi kuugua. Nakwambia saa hiyo ni Roho Mtakatifu kakuanzishia. Mwingine tu kwa sababu eti ni baba yako au ni mama yako, ndio umekazana tu kumtaja, unakuta inagoma. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Kesho tutaendelea kuongozwa jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maombi. Bwana asifiwe. Hakikisha kila ombi unaloliomba Bwana yuko upande wako na lipo katika majira yake. Bwana asifiwe. Tunaenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu chochote kile ambacho ndani yako unasikia kabisa saa hii Roho Mtakatifu ananiongoza kusema kitu. Wakati mwingine utakuta tu jina la mtu limekuja ndani yako. Kuna saa utasikia kuwaombea waziri, kuna saa utasikia kumbeba rais. Mimi nikwambia, aliyeanzisha hilo jambo ni Mungu mwenyewe. Usikariri maombi, sikilizia maombi. Mungu anasema nini, niombee nini? Usikariri kwa sababu unapita kwenye shida ngumu, basi ukang'ang'ana tu siku zote uombee hicho kitu. Hallelujah. Ropo sendele.
Umesikia sauti yake. Hakikisha ndani yako ameanzisha hayo maombi. Rimbo kopoko sakata ropomondo robosa. Wewe uliyepewa mzigo wa kuliombea kanisa, omba. Wewe uliyepewa mzigo wa kuombea watumishi wa Mungu, omba. Wewe uliyepewa mzigo wa kuiombea familia, ndoa, omba, omba. Acha msururu wa maombi. Nasema sikiliza mbingu inasemaje. Shika hicho, shika hicho, shika hicho. Shetani anaweza akakuletea vituko ili uhame channel. Nasema kamata hilo Mungu alilokuambia uombe, omba. Rakaposa kata robokotenimilita tonobokokokakakaka nondorobosa tatatata niliyamako odorobokopokosekita zopropotatata robokosengeremenda ondorobokopokosekitandasa zomondorobokotenisa zopokoteti. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yepetete, yeyote aliyehamishwa chaneli zake za maombi, anaombea vitu vya ajabu ajabu, na mtoa huko, rudi kwenye laini yako. Ni wakati wa Bwana, ni majira ya Mungu. Kuna mambo ya kuombea, mambo ya wakati, katika jina la Yesu. Rakapasata ropokosikita, omba sawa sawa na mbingu inavyosema, omba sawa sawa na mbingu inavyotaka. Je, Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Likapasata ropokotomikata. Sikiliza maelekezo ya Mungu, sikiliza maelekezo ya Bwana. Hatujui kuomba itupasavyo. Mwambie mimi siwezi bila wewe, nielekeze Baba, niombe nini sahihi, niombe nini sahihi. Likapasata rapakatatatata robokopokosekita. Kila maombi yana msimu wake, kila maombi yana msimu wake, kila maombi yana wakati wake. Omba mvua wakati wa mvua, omba mvua wakati wa mvua. Rakapakati roposotototo rakapakata. Macho yangu yaone kipi cha kuomba wakati gani, macho yangu yaone kitu cha kuomba wakati gani. Likabaka sikito usopokotomikata. Nifunulie Baba, nifunulie Baba, nifunulie Baba mahitaji ya kupeleka mbele zako, nijue kanisa linahitaji nini kwa wakati kama huu. Badala ya kulaumu, badala ya kulalamika, omba, omba. Kuna mambo unayonung'unikia badala ya kuomba, kuna mambo unalalamikia badala ya kuomba. Omba, omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, omba kwa ajili ya serikali, omba, omba. Rakapakatiti zopokotete, acha kulalamika, omba, acha kunung'unika, omba. Umekutana na hicho kituko, umekutana na hicho kituko, sababu Mungu anataka uombe. Anzia hapo hapo, anzia hapo hapo, anzia hapo hapo. Hiyo hali ngumu unayopitia, Mungu anataka uombe, Mungu anataka uombe. Kuna kitabu umesoma, Mungu anataka uombe. Mokosekita. Danieli alianza kuomba baada ya kusoma vitabu. Ondarabakota, kuna neno umekutana nalo kwenye Biblia, anzia hapo hapo, anzia hapo hapo. Hicho ndicho kitu cha kuomba. Omba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, usiombe kwa mazoea, usiombe kwa liturujia. Rakapasata ni saa na majira Mungu anataka kujibu mahitaji ya watu. Riba kopoko sekete roba kosekete. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Mungu ni mwaminifu. Ukiomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, rimandorobosi anajibu kwa moto, anajibu kwa moto. Lepote. Bwana, tufundishe kusali. Ribokotenis.
Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, namkataa shetani Na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia sasa Mimi ni mali ya Yesu.
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni, kwenye kitabu cha uzima.
Liandikwe mbinguni Kwenye kitabu cha uzima.
Hebu mshangilie Bwana. Kuna watu wamempokea Yesu. Kuna watu wameandikwa kwenye kitabu cha uzima leo. Roho Safi. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya watu wanaotufuatilia kwenye YouTube, kwenye Facebook, maeneo yoyote. Neema yako iwe pamoja nao. Mungu mwaminifu, nyosha mkono wako wenye nguvu. Usimwache, usituache. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atembee pamoja nasi katika kila jambo, tukauone utukufu wako. Mtakatifu Mungu mweza wa yote, naomba rehema zako zizidi kuwa pamoja nasi. Baba, ninaweka mikononi mwako hata matoleo ambayo wameyabeba, walete mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Noroboko poko sekete dinda ropomoko posata. Bariki hata huduma tutakayokuwa inaendelea nayo hapa ya kuombea mtu mmoja mmoja. Neema yako iwe pamoja nayo katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja aende na baraka za Bwana popote anapokwenda, akaisikie sauti ya Mungu, akaongozwe na Roho Mtakatifu nini cha kuombea, akaongozwe na Roho Mtakatifu katika kila kitu. Kuna wengine watakutana na matukio ili waombe. Kuna wengine mawazo yatakuja ili waombe. Kuna wengine watasoma kwenye Biblia ili waombe. Kuna wengine wataletewa taarifa ili waombe. Baba, tusaidie kujua wakati gani wa kuomba na nini cha kuomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana kwa Bwana.